Naam, suala la mwanamke aliyejifungua mapacha nchini Uganda ni moja ya habari zinazozungumzwa sana kwa wakati huu. Lakini habari sio kujifungua mapacha, bali mapacha hawa kila mmoja ana baba yake. Je, inawezekanaje kwa watoto waliozaliwa dakika 7 kati yao? Ila mjadala mkubwa sasa unaelekezwa kwenye vipimo vya vinasaba DNA. Je, havitovunja ndoa nyingi? Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matokeo ya vipimo vya asidi nasaba vya Bi Rashida Nakabunga na wanaume wawili ambao wanapigania mapacha wake. Miaka 3 ya mgogoro inamalizwa na waraka huu. Matokeo sare. Babirye Immaculate ni mtoto wa Sengendo huku Nakato Letitia akiwa mtoto wa Segane. Ajabu kwa waliohudhuria na kuchanganyikiwa kwa mama mapacha Rashida. Furaha kwa Sengendo na huzuni fulani kwa Segane. Anawapigia jamii yake kuwajulisha matokeo ya vipimo, lakini na huzuni juu.
Mimi kichwani mwangu sioni namna mapacha watakuwa na baba wawili. Naona mmoja wetu awachukue wote.
Baba wa pili ameishiwa, hana la kusema, ila yeye ndiye anayeishi na Rashida mama watoto kwa sasa. Rashida anasema Sengendo hakumhudumia na hivyo kuvutiwa na Segane wakati huo huo. Madaktari wanasema hali hii maarufu kwa Kiingereza kama heteropaternal twins inawezekana.
Vipimo tulivyochukua vinaonyesha watoto wana baba wawili tofauti. Hii licha ya kutokuwa kitu cha kawaida hutokea. Tulipopata matokeo haya, tuliyatuma hospitali kubwa huko Ohio, Marekani, na wakahakiki matokeo yetu na kusema inawezekana hata kwa uchache sana. Imefanyika Marekani mara 6 na mara moja huko Vietnam. Hii inasababishwa na mwanamke kujamiiana na wanaume wawili au zaidi kwa muda mfupi, na hivyo mayai yake kuweza kuwapokea wote.
Kuna watu wenye wanatumia kuzaa kama source of income. Hao watakuwa na shida, lakini kama uko sure mtoto wako ni wa wewe mwanaume, hana shida, naenda.
Taenda.
Naye omukyala yeetaaga miggo.
Huyu mama kwanza anahitaji fimbo kabisa.
Mubeera mweteefuteefu kati okugenda okutwala omwana ku DNA?
Singa kisoboka bwe kiba nga kizze nga ye solution eriko eriwo, nsobola okugenda ku DNA.
Atalalaje na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Ila nadhani kwenda kupima vinasaba ni sawa ikiwa ndio njia sahihi ya kumaliza utata.
Huyu anasema katika jamii za Kiafrika ukianza hayo nyumba nyingi zitavunjika, kwani mababu zetu walikalia siri nyingi bila uwepo wa DNA na hiyo kusitiri mengi.
Naalikiwagidde, naye obuzibu obusinga okukisingamu kyawulayawula mu bantu. Kiyinza okubeera oluusi kyandibadde kituufu, naye kyawulayawula mu bantu. Abazadde bakadde.
Mama huyu yeye anasema ameshangazwa na matokeo haya na wasiwasi wake, je, chuma kikidanganya mapenzi yanaweza kurudishwa? Kuna miono tofauti kuhusu swali hili nyeti kabisa kwa sasa kutokana na wanawake wanaocheza wanaume kadhaa. Nyuma yangu ni mojawapo ya maeneo yenye kutoa huduma za vinasaba, yaani ambapo watu wanachukua vipimo na kwenda kuona hasa kwa wanaume kama ni kina baba wa watoto wao. Kutokana na matokeo ambayo yamejitokeza hadi sasa hivi, maswali yanaanza kuzuka mengi. Je, ikiwa idadi ya watu wenye kwenda kuchukua vipimo hivi wanaongezeka, athari zake zitakuwa vipi? Barani Afrika huenda kuwa jamii nyingi hapa zitaanza kuvunjika. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Basi nilizungumza na Dr. Peter Wangwe, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake kuhusiana na swala hili. Na kwanza nilitaka kujua kitaalam inawezekanaje?
Inawezekana kwamba huyu mama aliweza kupevusha mayai labda mayai mawili au matatu kwa wakati mmoja, na hayo mayai yakatofautiana labda kwa masaa katika kupevushwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwamba yai moja limetoka leo, limepevuka leo, jingine likapevuka kesho na jingine kesho kutwa. Na akikutana na wanaume tofauti kwa siku hizo mbili au tatu, ni rahisi kupata mapacha ambao wanatofautiana. Kwa hiyo kiutaalamu inawezekana.
Je, akikutana na mwanaume yule yule inawezekanaje hiyo nayo?
Bado inawezekana kwa sababu tunachoangalia hapo kuna kitu tunaitwa kurutubishwa na kwa kitaalamu tunaita implantation. Kwa hiyo fertilization and implantation, kwamba yai linarutubishwa lakini linasafiri kutoka kwenye sehemu lililorutubishwa mpaka kuja kwenye mji wa kizazi, na hii inaweza ikachukua siku 4, 3 mpaka 4. Kwa hiyo Unaona kabisa Chazi kwamba kama yai limerutubishwa leo alafu likasafiri, kesho kutwa yai jingine likatoka upande wa pili, umenielewa?
Nakuelewa.
Na akakutana na mume mwingine au akakutana na mume wake huyo huyo, kuna uwezekano mkubwa wa kupata watoto mapacha ambao hawafanani.
Kwamba tunaona watoto wawili mapacha lakini hawakufanana sura zao.
Ndio.
Inawezekana kwamba hii imetokea kwamba huyu mama alikuwa na wanaume wawili kwa vipindi tofauti.
Hapana, si kweli. Ili kujua kwamba huyu mama alikuwa na wanaume wawili tofauti au wanaume watatu tofauti kwa nyakati tofauti na akasababisha watoto kuzaliwa, lazima tufanye DNA. Kwa hiyo sio 100% kwamba huyu mama amezaa na mume tofauti.
Dokta, baada ya taarifa hii, ni busara wanandoa wenye watoto mapacha ambao hawajafanana wanaweza kwenda kupima vinasaba? Ni busara?
Sio busara. Sio busara.
Kwa nini?
Kwa sababu utakuwa unaleta chuki katika ndoa. Mimi kama daktari wa magonjwa ya kina mama nisingeshauri hiyo.